Na kutoka Kiambu sasa tuelekee hadi kaunti ya Kericho na kesi kuhusu utepetevu dhidi ya hospitali ya Rufaa ya Longisa katika kaunti ya Bomet, ni radhi ni kaunti ya Bomet, imeanza kusikizwa na jaji wa mahakama kuu wa kaunti hii Julius Ngar'ngar. Kesi hii inatokana na kifo cha mtoto wa miaka 3 Diana Chepngeno aliyefariki baada ya kushambuliwa na nyuki mwezi wa Novemba mwaka uliopita. Shangazi wa marehemu John Cherotich aliwasilisha hati ya kiapo ikieleza kuwa wahudumu walimpuuza mtoto huyo kwa saa kadhaa. Winnie Chepkemoi anaarifu zaidi masaibu ya shangazi huyo.
Kwa miaka miwili sasa, Diana Chepngeno amekuwa akililia haki kutoka kaburini, na hii ni baada ya hospitali ya rufaa ya Longisa kukosa kumpea matibabu ya dharura. Na hivi leo katika mahakama kuu ya Bomet, kesi hiyo imesikizwa rasmi.
The nurses who were in the casualty kept using rude language whenever I requested for assistance. They kept responding rudely, and the child was living in a lot of pain. And I was the only person who stayed next to that child. It was about the ambulance.
Yes.
Yes. And we were told that clients will have to fuel for sale 5,000 shillings and make a deposit for referral 50,000 shillings. We are still figuring out how we could, how the mother will just come and identify the grave for a child. She just left while she was happy. The child who was not sick. Only to just come and identify the grave. We are still figuring out how we could bring her back to her sense. Just to judge the Longisa County Referral Hospital and the entire county government of Bomet liable for negligence in the death of the minor Diana Chepngeno.
Si mara ya kwanza kisa kama hiki kutendeka katika hospitali za kaunti ya Bomet.
Na hope kwamba hii kesi itaweza kuangazia maneno kama hayo na ishikilie, or rather I hold county governments responsible and that they are ordered to streamline their emergency medicine and to ensure that the people of Bomet County are able to achieve the highest attainable medical health.
Sasa familia ya Diana Chepngeno iko na matumaini kwamba mahakama kuu ya Bomet itawafuta machozi kwa kuwapa haki. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Bomet.